Vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Paula. Paula ameweza kukiri kwamba bwana amebadilisha dini. Paula pia ameweza kukiri kwamba bwana yeye anaitwa Bi Aisha. Anaitwa Mrs. Ali au Bi Aisha, jina ambalo Tanasha Donna Oketch pia aliweza kubadilisha kipindi ameingia kwenye Uislamu kutoka kwenye Ukristo. Alibadilisha jina akaitwa Bi Aisha, jina ambalo hata sasa hivi kwenye vipindi vya Ramadhani au Jumaa na nini, ukimuita Bi Aisha basi anakuwa anafurahi kweli kweli. Unaona bwana, ukimuita Bi Aisha anakuwa anafurahi kweli kweli kwa sababu ni jina ambalo aliweza kuchagua kipindi amehamia kwenye dini ya Kiislamu. So ukiachilia mbali na hivyo, sasa hivi bwana, nimetoka kuletea story kwamba MC ambaye anasimamia ndoa ya Paula ambaye anaitwa MC Mrope, yeye bwana kupitia akaunti yake Instagram aliweza kuposti picha ya Paula akiwa anafunga ndoa na kusema kwamba mashallah binti Aisha, anasema ndoa ikawe heri kwenu, ndoa hii ikawe heri kwenu. Akasema ndoa iheshimiwe na Mwenyezi Mungu anaibariki kweli kweli. So baada ya kusema hivyo, Paula pia kupitia akaunti yake Instagram kuthibitisha hilo kwamba ni kweli kitu ambacho kimeweza kusemwa na MC Mrope ni kweli. Basi Paula pia kupitia akaunti yake Instagram akaliposti ujumbe wa MC Mrope. Akariposti ujumbe wa MC Mrope na kuweka malavulavu kama yote kwamba bwana tayari anaye amekiri kwamba ni kweli anaitwa binti Aisha. Huyu akaja akasema na ikawe heri dada Paula. Mwingine akaja akasema kwamba huyu naona MC Mrope akamwekea malavulavu. Huyu akaja akasema kwa baraka za Mwenyezi Mungu kwamba ndoa yenu ijae baraka tele. Mwingine pia akaja akasema kwamba na ikawe heri Paula, nakupenda sana, hongera Kajala, umekuza. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo Paula akaweza kuviposti akiwa na furaha kweli kweli kwamba watu wamebariki ndoa yake. Huyu akaja pia akasema kwamba hongera sana Paula, congratulations kipenzi changu, na ikoe heri kwenu. Akaja akasema mashallah mashallah, kwa sababu kwamba wao Paula pure love. Mwingine pia akaja akasema kwamba congratulations Paula. Mwingine akaja akasema hongera Paula, congratulations, you have seen the glory of God. Mwingine akaja akasema ikawe heri my baby, I love you. Mwingine pia akaja akasemaje hapa, anasema kwamba mashallah dada Paula, I say umekuza Kajala. Hizi ni vitu ambavyo Paula akaweza kuviposti kwenye Insta story yake, pongezi, watu wanampongeza. Au mwingine akaja akasema kwamba naam binti Aisha. Mwingine akaja akasema I pray for you. Kweli mwamba, hongera sana kwenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ikawe heri anko wangu. Paula anasema toto ya binamu wangu, toto ya binamu yangu Kajala, all the best uncle. Mwingine akaja akasema congratulations Paula. Hapa naona hongera ni nyingi kweli kweli Paula ambazo akaweza kuziposti, watu wanamuwish. Congratulations my best friend, ndege yako inakuja like surprise, keep enjoying Huba Mwaya. Huyu akaja akasema tulianza na gari, sasa ndege inafuata. Mwingine akaja akasema nyie shemeji tunaye hatuna. Anasema ikawe heri kwenu, mashallah baby. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo watu wameweza kumpongeza Paula kupitia akaunti yake Instagram, naye kaweza kuzi reposti. Komenti za watu pia ni nyingi. Huyu hapa anasema madada Paula, suliniambia nisiolewe jamani, bado mdogo, mbona wewe umenisaliti wakati wewe ni mdogo wangu? Paula akaja akaweka emoji tu ya kucheka. Huyu akaja akasema Mrs. Ali Hassan Maranda. Paula akaja akasema gauni la reception umeandaa lakini haya bwana, kwa sasa kwamba movie mpya hii au nini? Huyu akaja akasema hii movie inaitwaje? Kwa sasa kwamba kapike futari mama na uji. Huyu akaja akasema kwamba ni uambasada au movie. Kwa sasa kwamba tangazo la nguo full stop. Kwa sasa kwamba mashallah, tumeweza bila vita.
Yakaja akasema ila Waislamu mna raha kwelikweli, unaolewa mwezi mnaachana mnarudiana tena. Yakaja akasema kitendo cha kukosa bando siku moja narudi online mara wa Paula kaolewa, hongera kipenzi kwa hatua kubwa. Yakaja akasema kwa hiyo Paula leo unadinywa. Jamani, watu ni wajinga hii dunia. Wanachowaza ni mapenzi tu. Mwingine pia akaja akasema hongera sana Paula, hatua kubwa umeifanya ise, kwa saa kwamba mashallah. Mwingine akaja akasema hii movie au video, ila sawa, uko poa sana, uko moto. Kwa saa kwamba Kajala hapo pia mimi sielewi posa ilitolewa kwa Harmonize ama kwa nani, sababu mtoto amekuwa na baba wengi hata basi. Mwingine akaja akasema kwamba sasa utulie, punguza mitandao, shule sio lazima kama haipandi. Wangapi mama ntilie, tabia nzuri, wewe elewa kinachokupeleka. Anasema pia mama yako akuache, sio kila saa kuwa makalioni kwako, aache ujenge nyumba yako mwenyewe. Akidondoka ni wewe ndo wa kutoa ushauri mwingi, kwani yeye mwenyewe kaanguka kila mahali. Lakini pia acha marafiki wasiokuwa na faida, na pia watu watakushangaa ni Paula yule kweli. Anasema Kajala, mwache mtoto akue, Mungu kakufungulia. So huu ni ushauri mbalimbali wa watu kwa sababu kwamba congratulations Paula, all the best in your marriage. Kwa sababu kwamba Paula mara Paula mama, kwani umebadili namba? Mbona sasa hivi kwenye simu yako sikupati? Au mbona hukuniambia mapema kama unaolewa? Ya mwingine akaja akasema kwamba hakuna kitu hapo, upepo mnatafuta. Akaja akasema hiyo nyimbo itakuwa ni moto, kwa sababu kwamba umependeza sana ila tunaijua hiyo. Akaja akasema umetuachia comment aise. Kwa mara ya kwanza by the way, Paula pia ameweza kuachia comment zake watu waweze kujibu ambafai pale, kwa sababu ni mtu wa kufungia comment sana. Kwenye Instagram yake anasema toka mamake amemfungulia Instagram alikuwa si mtu wa kufungua comment. Huyu akaja akasema maisha yanaenda kasi sana ise, kwa sababu kwamba Mabruk Paula Mwaya, ukamtunze mumeo, usinune hata kidogo kama alivyosema Anko Juma Lokole. Sasa kwamba mashallah ikawe heri kwenu. Hongera sana dada Paula, nimekupenda bule. Sasa kwamba kwenu kuna dirisha hilo kweli Paula. Hapa ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha kwa Paula. Nyie sijui mna maoni gani hapo, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.